Vurugu zilizoshuhudiwa katika chaguzi ndogo wiki iliyopita zimeacha wengi na maswali, viongozi wakiwakashifu mawaziri kadhaa ambao wanadai kuingilia kazi ya mahakama.
I plead with our judiciary to be fair and firm. If you have somebody who have broken the law, let them be convicted.
Aidha, viongozi hao wamehoji kuwa kuna njama ya kutumia idara za usalama na mahakama vibaya kwa manufaa ya wachache.
It was because the court gave orders that protected Mr. Matiang'i from being prosecuted on the Ruaraka land case. The same court that protected him. He must appreciate that all citizens of this republic deserve similar protection.
Kwa upande wake, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amewakosoa wanasiasa hawa akisema kuwa vurugu zilishuhudiwa kote nchini na sio mahali pamoja.
We should not condemn violence when it goes against us, and when it favors us, we clap. The reality is there was violence in Msambweni, there was violence in London, there was violence in Kakamega, in Kisii, and all those places.
Kauli hizi zikijiri wakati ambapo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i anaikashifu mahakama kwa kuilemaza kazi ya maafisa wa usalama katika juhudi za kukabiliana na machafuko haya.
We arrest these people, we take them before a magistrate, the DPP arrives there, and they are promptly released on 20,000 shillings bond. The case will be mentioned in November. And then the first hearing date is 2nd of February 2022. And we keep doing that yo-yo, and that is why these fellows will go in there, they are released, they will go to slap more people.
Usemi wa wanasiasa hawa ukiungwa mkono na naibu wa rais aliyewaomba Wakenya kuishi pamoja kwa amani, ikiwa ndiyo nguzo ya ukuaji wa jamii na nchi.
The police service have no excuse. They should not blame or try to apportion blame to any group or side. They have a duty to ensure that every citizen, their property and rights are protected.
Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.